Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.
Hello, mambo vipi? Karibu sana kwenye Black Chair, The Black Chair aka Kiti Cheusi. Mimi naitwa Frederick Bundala aka SK Turuwawizi. Nashukuru sana kwa comments zenu, nimeziona na nimefurahi sana. Lakini pia wale ambao mnamuulizia Baby Sky ataonekana lini, Vels ataonekana. Na by the way, yeye ndio camera woman wangu, au sio? She got my back. So leo kulikuwa kuna story kubwa sana ya Sallam ambapo aliandika ujumbe ambao ulikuwa unamwendea yule ambaye anasema kwamba ni mtu ambaye amekuwa akijaribu kumharibia Diamond Platnumz. So ujumbe wenyewe ulikuwa unasema, kumbe tatizo ni kumpoteza huyu kijana. Waambie familia yako na wazazi waliokuleta katika haya maisha, huyu mtoto kaletwa kwa makusudi maisha haya ili kuleta ukombozi wa dhuluma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwamba hili taifa sasa rais anaitwa John Pombe Magufuli. Lakini pia kulikuwa kuna screenshot ambayo inaonyesha Sallam akiwaambia watu wa Shilawadu akisema, nyie mmekosea, mngepiga picha na Ruge, si ndio aliyewatuma mumpeleke polisi Moze, ingependeza sana. Akaweka na emoji. Ni ile picha ambayo inaonyesha Kwisa pamoja na Sudi Brown wakicheza pool table. Then Mange Kimambi akaingilia akasema, Ruge sio fala kama huyo aliyewatuma Moze wapige Shilawadu. Mnajiona mko juu ya sheria sababu ya huyo. Hapo kuna tusi. One day you will come back to earth, mark my words. Sasa Sallam akajibu, hamna aliyewatuma, soma alama za nyakati, na hamna aliyepigwa. You always smart to know the truth, dig it and find the truth. Lakini sasa pia Sallam akawa amesema kwamba jioni ya leo atamsema yule ambaye amekuwa akisababisha haya yote, kama makala fulani hivi. Sasa ameandika baadaye ni kama aliahirisha, akasema, akaweka picha ya Ruge Mutahaba akisema, kwa heshima ya Joe Kusaga kukuombea msamaha kwa leo bwana Ruge Mutahaba, naamua kukusitiri, ila ukiendelea kuyafanya ambayo unayafanya basi nitaanika maovu yako yote unayofanya kwenye industry ya muziki. WCB haina tatizo na media yoyote na wala haina tatizo na Clouds Media Group, ila huyu Ruge Mutahaba ndio mwenye matatizo. Hashtag tumekataa kuwakaa. Hiyo ndio story ambayo ama comment ambayo Sallam aliweka jioni ya leo. Lakini pia kama kawaida ya The Black Chair unapata fursa ya kutoa mchango wako na maoni yako. So asubuhi tuliweka hiyo story. Miongoni mwa comments ni pamoja na huyu anasema, media za Bongo wanahitaji kuhongwa large sums of money ili promote msanii, ila Mondi na team hashtag WCB hawahitaji kubembeleza promotion cause wao ndo wanaongoza kufuatiliwa kwa media. Roho mbaya mwisho wa aibu. Soon Wasafi Radio na Wasafi TV zitakuwa ukombozi kwa sauti ya wanyonge. Lakini pia Skyna akasema, katika haya maisha aliye na uwezo wa kucontrol maisha ya mtu ni Mungu pekee. Chuki zipo, ila usiwahi kuzipa chuki ruhusa kukuangamiza, na mbali na hivyo fame hufikia wakati kaisha, lakini Diamond kashajijenga kibiashara, hata iweje bado atapata means za kutafuta ugali kwa familia yake. Tusilazimishe vitu jamani, dogo ni mchapakazi kwa kweli, ila kwa mwanaume kurusha vidonge mitandaoni wallahi haipendezi. Media zinasaidia kwa mwanamuziki, lakini mtambue mwanamuziki wanaomweka alipo ni mashabiki tu. Social media zipo mbona nyingi tu. Mwambieni manager Spanic kama ni mashabiki, mbona Diamond anao wengi tu, hofu yake nini sasa? Story hiyo ndio imekuwa hivyo, tunasubiri kuona kama kutakuwa kuna mwendelezo, lakini kuna tension kubwa sana kati ya team WCB pamoja na Clouds Media Group. Unakumbuka ile story ya Joyce Kiria ambapo alikuwa anatoa shutuma nyingi sana kwa mume wake kwamba amekuwa akimpiga. Sasa leo ameendelea. Unakumbuka pia Gigy Money alisema hicho hicho kwamba katika uhusiano wake amekuwa akinyanyaswa na mpenzi wake Moj ambaye ndio ambaye amempa ujauzito sasa hivi. Sasa leo Joyce Kiria ameposti kumsupport Gigy Money na kuambia wanawake wengine wajitokeze kama wanakumbana na unyanyasaji wa nyumbani. Lakini that's not a story. Story yenyewe ni dongo ambalo aliwapa wale ambao wanamkejeli. Alisema, watu wangu nifunzeni jinsi ya kusonya na kunyali nyumbu wote waliotoka povu na wanaoendelea, maana Wanawashwa wajinga wengi mno. Hii ndio video ambayo aliposti Joyce Kiria, and it's a little bit weird na watu wame comment, lakini pia imesambaa sana, imeenda viral sana katika mtandao wa Instagram. Check it out.
Vile ninavyoangalia komenti za kipumbavu. So what? Nataka nisemeje? Nije niseme baby kanipiga jamani. Baby Lazizi kanipiga jamani. Nataka niseme hivyo? Stupid idiot. Kama wewe una nguvu za kupiga, wenzio wanapiga kwa maneno. Kimwaga ugali tunamwaga mboga.
Fanya yote lakini usidiriki kukosana na Mange Kimambi. Atakuvuruga vuruga, atakufumbulia vitu, atafukunyua vitu ambavyo ulikuwa hutegemei kama vingekuja kujulikana kwa watu wengi. Na hiyo mifano ipo. So Idris Sultan, kama unavyojua, anapenda utani. Ameamua kuorodhesha madhambi yake yote na makosa yake yote mapema kabisa, ili siku amemvuruga Mange Kimambi asiwe na lolote jipya la kumsema. Hebu angalia hii video na utacheka.
Na mambo machache ambayo ningetaka kuambia. Sina mtoto. Ingawaje ndio nishawahi kumpa mtu mimba, ndio. Nimewahi kuiba nikakamatwa. Nimewahi pia kuiba simu, alafu sema siku nyingine baadaye nikarudi kuja kumuona nikakuta mshikaji ana simu nyingine. Nikagundua kwa sababu ni mwanachuo itakuwa labda obviously ni boom, ameweza kununua simu nyingine. Nimeshawahi kuiba chakula, ndio. Hela nimeshaibaga labda ndogo ndogo hizi za nyumbani. Sijawahi kulala na mke wa mtu. Okay, sijui hiyo part mimi sijui maana wasemi. Kwa nini nawaambia? Ni kwa sababu siku nikigombana na Mange Kimambi, naomba tu muwe mnajua mapema, asiwe na kitu cha kuweza kuongea juu yangu. Asante.
Kwa muda mrefu sana Masogange hayupo katika spotlight. Sijui yuko wapi, sijui kaolewa ama sijui amesafiri ama vipi. Ha make headlines sana, ameamua ku play on the down low. Lakini leo ameamua kufunguka kitu ambacho kinamkera kwa mastaa wenzake. Yale ambayo aliyasema JMO, nisaidie kushare. Ametumia Instagram kuandika tatizo ujue rafiki wa kweli, pata tatizo ujue rafiki wa kweli, ujue ndugu wa kweli, ujue hao tunawaita dada zetu wa mjini. Yaani tena watajifanya wako busy na mambo yao, lakini ni wepesi kujisahau. Utasikia please saidia kushare, please I beg, usumbufu sitaki. Mnajijua, hashtag wanafiki wakubwa nyie. Msione nacheka na nyie na wachora tu. Sijui nani ambaye amemkera Masogange mpaka ameamua kufunguka hivi, lakini anaonekana kwamba amemind. Kuna hawa jamaa watatu ambao wanaendesha kipindi maarufu sana sasa hivi cha EFM, kipindi cha asubuhi, Gerard Hando, Musa Kipanya na jamaa mwingine anaitwa Maulidi Kitenge. Wametokea kujipatia umaarufu mkubwa sana kwa namna ambavyo wana interact na jinsi ambavyo pia Maulidi Kitenge anavyosoma magazeti ile asubuhi. Sasa leo ama sijui ni lini, ni video ambayo iko viral katika Instagram, wameshare, imesambaa ikimuonesha Gerard Hando akiongea na watu wengine kuhusiana na jinsi ambavyo masuala ya safari na utani mwingi kweli kweli. Hebu itazame hii video, utapata kitu na bila shaka utaniambia kwamba hawa jamaa wanatakiwa kutafuta namna ambavyo wanaweza kutengeneza reality show kwa hiyo hiyo show yao ya asubuhi. Check it out.
Bwana njoo tuondoke. Njoo njoo njoo.
Vipi?
Njoo.
Mimi siwezi kunani mambo haya.
Basi bwana, yameisha.
Huyu mtu
Yameisha basi. Mimi nakubaliana na wewe bwana.
huyu mtu gani huyu bana wewe?
Mimi nakubaliana basi na wewe kweli.
Wewe unashangaa mtu kwenda Marekani wewe?
Ah, basi bwana.
Kuna Uingereza kule. Wewe mbona kila siku unasafiri hapa?
Basi bwana, mimi nakubaliana na wewe basi bwana.
Au tuseme leo. Wewe kila siku unasafiri hapa, sisi tuongei.
Da. Da. Hii kweli leo.
Wewe vipi bwana wewe? Musa huyu hapa mwaka 17 hajafika tena Nairobi. Huyu hapa huyu.
Huyu bwana ametafutia sehemu hii ya kunimaliza leo kabisa.
Bwana wewe, eti oh, Uingereza si South Africa tuacheni sisi. Wewe vipi bwana? Wakati wewe vipi? Wewe mshahara wako ile. Mshahara wako si wa vile unajua.
Yaani kusema kweli bwana Muse, mimi acha nikusanye magazeti yangu niondoke bwana.
Mshahara wako nikutajie sana mshahara wako. Wewe sikia, wewe bwana tuache bwana.
Naona hapa
Huyu kanitibua huyu bwana, mwambieni ndugu yenu anitibua.
mambo yameshaharibika.
Wewe sikia bwana, wewe nenda bwana.
Naona bwana mambo yameshaharibika.
Wewe nenda bwana.
Mimi bwana tulikubaliana vizuri kwamba tutazungumza hapa vizuri.
Wewe sikia.
Bwana mimi acha niondoke tu bwana. Bwana lakini niwaambie tu wasikilizaji.
Ngoja bushoke je kuimba hapa tuenjoy.
Haya, tumerejea tena na bila shaka umeamini kwamba Maulidi Kitenge, Gerard Hando pamoja na Musa Kipanya, ambaye bahati mbaya katika video hizi ambazo zinasambaa Instagram huwa haonekani, labda anakuwa katika position ambayo kamera huwa haifiki, lakini mimi naona kabisa hizi ni character ambazo zikiamua kufanya jambo labda kutengeneza reality show asubuhi na nini, ita kick sana. Kama mmeangalia Gerard Hando, Maulidi Kitenge pamoja na Musa Kipanya na wengine ambao wanakuwa katika show asubuhi ya EFM, jaribuni kufikiria namna ambavyo mnaweza mkatumia hiyo show pia kutengeneza show nyingine ya TV na inakuwa ni reality show, namna ambavyo mnakuwa mnaingia, mnavyokuwa mna chat, mic zinapokuwa zinazima. Na by the way, radio life is very interesting. Huwa kuna vitu vizuri sana vinaendelea wakati ambapo mic zimezimwa. So hicho ni kipindi ambacho kama kunakuwa kuna kamera, nadhani mnaweza mkatengeneza content nzuri sana. So leo tumeishia hapo katika The Black Chair, na furahi sana positive feedback ambayo nazipata kutoka kwenu, na vile vile wale ambao wanatoa ushauri na mambo kama hayo tunaona, na asanteni sana kwa kutupa moyo. Until next time, tukutane tena, na nimshukuru sana baby mama, my wife, Baby Sky, ambaye pia mmekuwa mkimuomba sana pia aonekane.
I'm coming for you babies, I'm coming for you guys.
Mnamsikia hataki kuonekana sasa hivi, lakini very soon mtakuwa mkimuona hapa pia akisoma baadhi ya story hapa katika The Black Chair.
That's right. Yeah.
SK Torwa Wizi, kumbuka pia site yetu ya www.snstanzania.com ina habari nyingine tofauti ambazo zingine huwezi kuzipata kwenye YouTube. Tutembelee na mambo mengine yanakuja zaidi. Sijui niseme good night, sijui niseme maki, unajua times zinatofautiana. Good night, good morning, vyovyote tutakavyokufikia, kwa heri.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.